Sajo Timothy Mwansure ni mzabuni kata ya Kandete. Mheshimiwa, mimi na malalamiko yangu, yaani nimefanya kazi miaka mingi, nadhani nimejenga Busokelo Boys Girls, nimejenga Busokelo Boys, nimejenga Mwakaleli.
Unaitwa nani?
Lusajo Timothy Mwansure.
Sawa.
Mheshimiwa, na miaka mitatu mimi nimefilisiwa, hawataki kunilipa hela, kila nikiombea zaidi ya miaka mitatu, na mimi nina madeni, nimeshtakiwa mahakamani na kufungwa, lakini kati mwenyewe hela zangu zipo serikalini. Kila nikienda huku mpaka kwa mkurugenzi nilifika. Naidai Kandete Primary School 1,600,000, hapo hata mheshimiwa diwani hapo hilo analitambua. Naidai Busokelo Boys milioni 6, lakini kila nikienda kudai hizo hela napunguzwa, napewa milioni 1 ambayo hainisaidii mwenyewe, na mkopo benki na mikopo ya watu binafsi.
Busokelo milioni 6.
Naidai Ipoma shule ya msingi 800,000. Nadai Isange 1,200,000, Isange Secondary School. Naidai Kiejo Sekondari 1,800,000, mtendaji Luambano na mie hilo analijua. Na hii kero nyingine ni ya binafsi, lakini nadhani unaweza kunisaidia. Niliandika barua shuleni Mwakaleli, kuna mwalimu mhasibu wa shule ya Mwakaleli amenidhulumu milioni 19 ambao nilimkopea. Nikaandika barua kwenye kamati ya shule. Sasa hivi na miezi 6 sijaitwa wala hawajaituita, lakini kwa mtendaji tuliitwa kama kupatanishwa.
Amekudhulumuje?
Nilimkopea, ameniambia simdai, lakini kila nikienda najua kwa sababu
Mlipeana, mliandikishana
mie langu nilimuingizia kwenye akaunti,
na bank statement unayo?
ndio hapa sijashika
Iko wapi? Ulimuingizia shilingi
milioni, nilimuingizia milioni 19.
za nini hizo 10?
Alikuwa anaenda kununua gari, alikuwa ni jamaa wangu, tulikuwa tunafanya biashara wote.
Ni mwanamke
Kwa hiyo yeye alikuwa ananikopea na mimi nilivyokuwa na shida, ile imefeli, ikabidi niende kukopa.
mwanamke mwanaume? Mwanamke mwanaume?
Mwanaume anaitwa Faustini.
Ho?
Faustini
Yuko wapi? Shule gani?
Mwakaleli Sekondari.
Na gari alinunua?
Na gari alinunua linafanya kazi lipo hapo.
Analo.
Analo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru kwa nafasi hii. Naitwa Mwalimu Felista Kidiki, ni mkuu wa divisheni ya elimu sekondari halmashauri ya wilaya ya Busokelo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ziliwasilishwa kero tatu, lakini aliyewasilisha ni mtu mmoja. Kwanza kabisa, huyu ni mzabuni. Mimi ninamshukuru binafsi, tunamshukuru kwa sababu ni kweli alitoa huduma katika shule zetu mbili. Shule ya wavulana Busokelo alitoa huduma ya mchanga na kokoto kiasi cha shilingi milioni 6, lakini mpaka sasa tumekuwa tukiendelea kulipa. Tumekwisha lipa shilingi milioni 2, na leo ninapoondoka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ofisini, nimesaini cheki nyingine ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya kupunguza deni hili. Kwa hiyo baada ya ile cheki itakuwa imebaki milioni 2 ambayo nina uhakika tutaimaliza. Kwa hiyo milioni 4 tayari zitakuwa zimekwisha lipwa. 2 zimeshalipwa, lakini 2 nimesaini cheki kwa ajili ya kupunguza deni hili.
Umesaini lini mama?
Nimesaini leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Umesaini cheki tayari ya shilingi ngapi?
Cheki ndiyo milioni 2.
Milioni 2.
Ndiyo mkuu.
Kwa hiyo cheki yako ya milioni 2 inakuja. Kwa hiyo unataka kujibu tena mzee?
Nataka niongee na mwenyewe.
Wewe uyapokee kwanza. Si umeshamaliza mama?
Naendelea mkuu.
La kwanza la madai umekiri kwamba kweli anatudai na umeendelea kumlipa kidogo kidogo.
Asante. Ndiyo, ya ndiyo, na tunamshukuru. Ndiyo mkuu.
Sawa, shukrani. Kwanza la kukiri tu kwanza ni jambo la kheri, si ndivyo jamani wananchi? Maana kwa mwingine angesema si hatudaiwi bwana, lakini amekiri kwamba kweli anatudai. Tumeelewana eh? Tulia kwanza sasa. Nyewe wana Kandete tulieni. Unajua kuna wengine hapa wanasema hatuchezi, wengine wanasema tunacheza. Haya.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shule nyingine ni shule ya sekondari Isange ambako tulikuwa tunatekeleza mradi wa TEA Na alisupply mchanga na kokoto pia. Hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunadaiwa shilingi milioni 1 ambayo mwezi Julai hii tunakwenda kuilipa. Tunailipa milioni 1 Isange shule ya sekondari
Ya lini hiyo? Ya lini? Hiyo mnalipa lini?
mwezi Julai.
Mwezi Julai mnamlipa milioni 1 ya Isange.
Ndio, ndio,
Na saa hizi kuna milioni 2. Ah, sawa.
ndio. Kero nyingine ilikuwa kwa mwalimu wangu wa shule ya sekondari Mwakaleli. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu hawa walikuwa wanafanya biashara kwa pamoja. Walikuwa wanafanya biashara kwa pamoja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hili ninalipokea kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ili niweze kulifuatilia kwa karibu, kwa sababu anachoniambia mwalimu wangu ni kwamba si kwamba wamekopeshana, isipokuwa walikuwa wanafanya biashara kwa pamoja, na mara kadhaa amemwita wakae mezani ili waweze kuona ni kitu gani katika zile biashara zao wanadaiana, lakini si kwamba alimkopesha ili aweze kununua gari.
Sasa cha msingi ninachokisema ni kitu kimoja. Waite afisa yule kijana huyu na huyo mwalimu ofisini kwako Jumatatu. Ili tujue, na mtu mmoja kutoka ofisi ya DSO awepo ili kuthibitisha hilo jambo kama ni sahihi au sio sahihi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nani, na huyo mtumishi wetu anakuja kikazi Busokelo, unless sasa kama yupo huku, lakini kama hayupo huku anakuja kikazi, kwa lazima mumhudumie malazi, kwa sababu anakuja kwa ajili ya kazi maalum kushirikiana na wewe kuweza kujua kwamba huyu pesa zake zipo au hazipo, au anapaswa kulipwa au hapaswi kulipwa. Na lazima tuone kwenye benki statement, maana wakati mwingine watu wetu hao wana mambo mengi sana. Inawezekana kabisa kuna jambo lizungumzwa, wanatakiwa wapeane milioni 19 na nipe milioni 19 mimi tutakatana 1 2 3, kumbe baadaye anamgeuka. Unajua watu wana mambo mengi, na kama mtumishi umefanya jambo kama hilo, maana yake tutakushughulikia kwa kweli, kama ni umetenda haki au hujatenda haki, kwa sababu lazima tuongee haki ya mtu haiwezi kupotea. Na ndio maana nimeelekeza afisa elimu wetu wa wilaya pamoja na hawa vijana wawili, mwalimu Faustini sijui na huyu kijana wetu Rusajo, si Rusajo eh? Rusajo Faustin, afisa elimu mkutano, na wala msiwe bias, lazima msikilize kwa umakini mkubwa sana. Lakini atakuwepo kijana mmoja kutoka kwa DSO, lakini pia kutakuwa na polisi mmoja akishuhudia, kwa sababu hapo tunataka tu pakamilike, yani zoezi liishe. Sisi tumeelewana eh? Juma ngapi?